Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tayari mna majina na kuwasahau wale ambao wanachipukia, kwa sababu redio itakuwa ngumu kwao kupiga nyimbo na kumlipa msanii ambaye hajulikani.
Nadhani katika tatizo kubwa ambalo binadamu tunalo duniani ni kutakaga usawa. Kiukweli duniani hakuna usawa. Unaona hivi vidole vyetu viko tofauti. Wasanii wa zamani of course watapata zaidi kwa sababu nao pia wameanza zamani. Wewe unaanza sasa hivi. Kikubwa ni utapata kutokana na ulipoanzia, sio kwamba wewe ulikuwepo zamani ukakosa. Sasa unataka upate zamani, wewe are you? Ulikuwa wapi hiyo zamani na ulikuwa haupo? Kwa hiyo nadhani hiyo perception ya kutakaga usawa tuifute. As long as tunachotakiwa kuangalia ni kwamba haki inapatikana. Aloanza leo, aloanza mwaka juzi, aloanza miaka 10, wote wanapata haki sawa. Haki iwe moja, lakini tusitafute usawa kwamba tupate sawa. Huwezi kupata sawa kwa sababu tayari hamko sawa. Mwingine alikuwa kwenye game miaka 10, mwingine kaja leo, hatuwezi kuwa sawa. Yeah, asanteni jamani, asanteni. Kwamba hichi kinachotaka kufanyika hapa kitakuwa labda pengine suluhisho la moja kwa moja, lakini pengine tutaelekea katika suluhisho kwa sababu as we know hata kwenye familia mtoto anaelelewa baba huku na mama huku, na mtoto anaelelewa baba na mama nyumba moja, ni vitu vilivyo tofauti. Vitu vikiwa mbali mbali tofauti tofauti vinachanganya. Huku utaenda kwa mzazi huyu na malezi yake, utarudi kwa mzazi huyu na malezi yake. That same applies to hivyo. Utaenda BASATA wana sheria zao, utarudi huku wana sheria zao, wana ada zao huku, wana tozo zao huku, wana vitu. Kwa hiyo tunaamini zitakapokuwa kwenye mwavuli mmoja itakuwa ni sheria moja, right? Kila kitu kimoja. Kwa hiyo hata kuelewana, kuwasiliana katika kutatua matatizo yetu itakuwa rahisi. Yes.
Lulu, unaiona wapi Bongo Movie baada ya matatizo haya?
Naiona mbali, na kwa sababu tukiangalia mpaka sasa hivi jitihada zetu kama wasanii zinaonekana, mpaka serikali inakaa inatufikiria, inawaza kututatulia matatizo. Kwa hiyo tunaamini kwa namna kubwa sana tutakuwa tumefika mbali, kwa sababu kilio chetu siku zote kilikuwa ni kuona serikali ikitusupport, na tumeanza kuiona hiyo support.
Sawa, umemsikia waziri akizungumza kuhusiana na hoja ya mirabaha.
Yes.
Unahisi kwenye utekelezaji itawezekana kirahisi?
Kwenye maamuzi yoyote mtu anayoamua, pengine mtu au taasisi au nini, most of the time unakuwa pengine unaweza ndio ukawa na uhakika, lakini unajua ni kama risk. Hatutaki kujua kwamba pengine itakuwa rahisi au itakuwa rahisi, lakini let's just go in tuone changamoto zake tukiwa ndani, kuliko sasa hivi tuko nje, sasa tunaanza kuwaza sasa sijui itakuwaje. Ushaelewa? Kwa let's just go in. Wazo ni zuri, tuingie hapo ndani then tutajua kama ni ngumu, tutasasa kuangalia ugumu wake uko wapi, je, njia gani zitumike iwe rahisi, je, hii inashindikana twende wapi, lakini hatuwezi kuanza sasa hivi kukata tamaa wakati we've never tried that.
Sawa, wasanii tunakimbilia sana Instagram kulalamika kazi zetu serikali na hivi na hivi. Kikao kama hichi kinachokuja mahudhurio ni machache. Tukiangalia mastaa kama nyinyi ambao ni mnafahamika ni wachache mliohudhuria. Comment yako kwa wale ambao wamekuwa nyuma.
Hauwezi ukamsemea mtu, unajua unaweza ukasema tu mtu hajafika, lakini you never know, labda anauguliwa, labda alikuwa njiani akapata emergency. Kikubwa ni kwamba tuliokuwepo hapa tuwe wawakilishi wazuri, tuwe mabalozi wazuri, tukafikishe hiki ambacho tumesikia hapa, ili next time hata mtu alokosa aseme jamani, this time I have to be there, lakini siwezi nikamwongelea mtu ambaye hajafika.
Sawa, wewe ukiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamehudhuria, unahisi ni vipaumbele vyako ni nini ambapo wasanii mtatoa madodoso ya vipaumbele vyako ni nini kuhakikisha tasnia yetu itakuwa inasonga mbele zaidi?
Yes. Mm-hmm. I think sielewi vizuri swali lako.
Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri amesema kwamba wasanii mtatoa madodoso ya kuweza kujibu.
Yes. Madodoso kuja. Yes.
Sasa hebu tuambie wewe kwa upande wako vipaumbele vyako vitakuwa ni nini katika kuleta
Vipaumbele vyangu vingetokana na vitu ambavyo viko kwenye madodoso. Naweza nikasema kitu ambacho hapa pengine hata pale kwenye ile karatasi hakipo.
Sawa. Sawa, Lulu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.